Unaweza kuwa unamiliki kisheria aidha kimila au kiserikali, na wenyeji watasema mimi hili shamba hili ninalolima hapo, kiacha mashamba yangu mengine, lakini hapa tunapokaa sasa ni shamba lilotafuta baba yangu mwaka 65, na hakuna mtu amewahi kuvamia hapa kwa sababu anajua hili ni shamba la Mwambola. Sasa KKKT wakisema wanamiliki kisheria kivipi? Kwa sababu kujenga nyumba yako kwenye shamba la mtu haina maana kile kiwanja ni cha kwako. Kama nilivyokuambia pale boda, watu wa KKKT walikuwa na sali nyumbani kwangu. Walijenga vitu, swicho, kitu kingine pale nyumbani kwangu ninapoishi pale boda ya Malawi, pale Kasumulu. Utasema ile mali ni ya kwao watu wa KKKT? Hata kidogo. Kuna mahali KKKT ilikuwa inatoa huduma za ushauri wa ukimwi, angaza, waliomba majengo ya watu na mengine walipanga. Utasema yale majengo ni ya kwao? Hapana. KKKT ni kanisa makini, ni kanisa lenye watu wanaofikiri, lakini haya mambo ya akili ndogo inataka kugubika akili kubwa. Ningekuwa mimi ningetafuta waumini. Basi wale waumini pale wanaposali bado wangeendelea kumkaribisha mtu anayetaka awahudumie. Huwezi kuwapelekea waumini polisi akawapiga akaweka ndani ukasema hapa ni kwangu, ambapo na hakika ili umeweka nyumba pengine au umeweka tofali umeshusha kwenye kiwanja cha mtu, haiwezi kuwa yako. Mimi pale Tukuyu kwetu pale Buliaga ni kwetu pia, nimeshushaga tofali kwa mtu zimekaa zina miaka 10. Nitaanza kusema kile kiwanja ni cha kwangu? Yule ni mama yangu jirani, ameona nimeshusha, sasa mtoto wangu ameshusha hapa. Lakini haiwezi kwa sababu leo amefariki nikaanza kuambia watoto wake nilishusha tofali hapa zina miaka 10 kwa hapa ni kwangu. Ili KKKT ina mali, zina hati, zinamilikiwa kisheria. Lakini hata pangekuwa na hati, ningesema watafuteni waumini. Wale waumini mkishawapata wataonyesha, jamani, tutakuwa tunasali hapa. Waumini ndio wanaoamua. Lakini kama huna hati, utasemeje hapo ni pako? Vingine makanisa wanadai, mengine yako kwenye mashamba ya watu kabisa. Unakuta nilikuwa napita huko mahali fulani, seme jina. Yaani mwenye shamba anakuja na chuma mpaka mikokoa mlangoni. Shamba ni la kwake. Alafu kanisa liko hapo, unasema hiki kiwanja ni cha kwangu. Si sawa. Nasisitiza ushirikiano, amani, mshikamano. Ili tuwe na mshikamano ni lazima tuache kushtakiana kijinga. Tunazidi kuwapa faida watu wengine, tunatumia fedha za kanisa nyingi kuendesha kesi. Lakini mahali pengine namnukuu sana Homera. Mimi kwa kweli kila mtu anavyomtazama, lakini mi nafikiri ana busara ya kutosha mkuu wa mkoa. Tulipoitwa kule mkoani akasema, ningekuwa mchungaji ningewasihi mupatane, mzungumze, hata mseme wewe unasali hapa, mimi nasali hapa, wewe unasali hapa, mimi nasali hapa. Sasa hiyo busara haiko, kwa sababu swala lenyewe halikuwa la kweli, sio la kimungu. Mwanzoni tuliambiwa watu wote wamemchukia Mwaikali, watu wote wamemchukia. Sasa mimi nikimchukia Mwaikali, sio watu wote wamemchukia, anakuwa mimi tu, ana watu wengi wanampenda. Baadaye tunakuja kuambiwa ametolewa, bodi ya wadhamini inadai mali hii.
Pengine mchungaji, hali ya kanisa ikoje sasa KKAM kwa jimbo la Kusini?
Dayosisi ya Nyanda za Juu. Sijaelewa swali.
Hali ya huduma ikoje na mnaendeleaje?
Huduma inaendelea vizuri, lakini nafikiri inakwazwa sana na kesi mahakamani. Kwa uhasama unazidi kuongezeka, na uhasama huu unaongezeka kwa sababu watu hawafanyi kazi, kila siku wako mahakamani kwa upande huu na upande huu. Sasa upande huu wanaokwenda, upande wa KKAM wanaokwenda mahakamani ni waumini, wanashindwa kwenda shambani. Upande ule mwingine ni maafisa ambao kazi yao kuja kulipwa, wao wanapokuja mahakamani wanalipwa kwa kazi hiyo. Sasa waumini wale wenyewe, waumini wetu, inazidi kuwajengea uhasama. Ningekuwa naweza kuingia kwenye vikao vya KKKT, ningewaambia acheni jambo hili. Miaka miwili sasa Linaumiza mwili wa Kristo. Hivi wakichukua KKKT lile kanisa kwamba sadaka itaongezeka au kwamba hawa waliomo hawajui kumsali Mungu sawa sawa? Kule Ulaya mambo yamebadilika sana. Makanisa mengine wanaingia Waislamu, ni misikiti imegeuzwa kwa misikiti kule Ulaya. Sasa kama huyu ni Mluteri wa Afrika Mashariki, huyu ni Mluteri wa kanisa la Kiluteri la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, kuna sababu gani ya kugombana? Kwa hiyo mimi pamoja na ustaafu wangu unaosema leo, bado nasisitiza maridhiano. Hata leo ningekaa niwe mmoja wa watu wa KKKT, nitawaambia maridhiano. Maridhiano ni kila kitu.
Mchungaji Mwambola, ukitaja mgogoro wa KKKT, ukitoka kwa Mwaikali, mtu anayefuata na anayetajwa, na kiwezekana anaweza kana anatajwa Mwambola hata kuliko Mwaikali. Pengine kuna hata hawa viongozi waliochaguliwa hawa, umewahi kukutana nao mkazungumza nao chochote hata kusalimiana? Hali ikoje ya mahusiano na viongozi wa KKKT kwa hapo?
Ni mabaya sana. Wala sijawahi kukutana nao. Nimewahi kukutana na mchungaji Njinga, msaidizi wa askofu, ambaye naamini ni mchungaji kweli. Huyu naamini ni mchungaji kweli. Anaweza kuwa na kasoro zake na wakati fulani mahali fulani simuelewe, kama vile ambavyo mimi siwezi kueleweka na kila mtu, lakini mchungaji. Lakini na sidhani Njinga kama anakubaliana kwamba Mwaikali kweli alihamisha kiti peke yake. Ni wale wanaosema okay, kwa sababu kelele zimekuwa nyingi, basi ngoja tufanye tubaki hapo. Lakini huyu mwingine aliandaa mapinduzi. Huyu aliandaa mapinduzi. Na bahati mbaya ambayo napenda kusisitiza, halmashauri kuu halali ilipomuona ni mbaya, walimvua uchungaji. Kama hivi mimi leo halmashauri kuu ikinivua uchungaji, siwezi kuendelea kuwa mchungaji mpaka nitafute kubarikiwa uchungaji. Tahama, nitatafuta kanisa lingine niende nikabarikiwa. Halmashauri kuu ikisema wewe sio mchungaji, huwezi kusema mimi sijavuliwa uchungaji. Tunapewa uchungaji, hatusomei uchungaji, tunapewa. Hata ungesoma elimu kiasi gani, huwi mchungaji mpaka upewe. Kwa hiyo yule bwana yule mwingine yule mimi nasema siamini uchungaji wake. Na ili apate neema ya Mungu anatakiwa kuliona hilo. Mateso yote haya tunayopata ni kwa sababu yeye aliamua kwenda msituni kutafuta uaskofu. Mimi sijuagi kumung'unya maneno, lakini najua Njinga alikuwa na Askofu Mwaikali mpaka siku ya mwisho. Mpaka siku ya mwisho wanapokwenda kufanya ule mkutano ambao waliita kikao cha kijiji, mradi mtu wa Busokelo twende kwenye mkutano, mtu wa Busokelo twende kwenye mkutano, mtu wa Busokelo twende kwenye mkutano. Alafu akasema amechaguliwa Mwakihaba kuwa askofu. Kaangalia akidi, watu wamekwenda mle ambao sio wajumbe kabisa, wengine hawasali hata kusali. Sasa huyu, lakini Njinga sio lazima hame yeyote ambaye hakukubaliana hame kuja KKAM, sio lazima, na huo nao utakuwa upungufu wa akili. Njinga alisema okay, mmefanya vibaya, lakini bado mimi nabaki ndani ya kanisa la Kiinjili la Kiluteri. Utamhukumu kwa hilo? Ni mhukumu Njinga kwa sababu ya kubaki. Na alipobaki watu walimchagua. Huo huo mkutano feki ulimchagua. Lakini mimi nasema na ukubali uchungaji wake kwa sababu alisimama akisema kweli mpaka mwisho. Labda umtafute umuhoji, umuulize Njinga, hebu tuambie ukweli, wewe unaamini Mwaikali alihamisha kiti peke yake? Ulikuwa mchakato. Tumefanya ibada, Tulia amehudhuria, Chalamila amehudhuria. Siku ya kuhamisha kiti, wazee wa kanisa wa Tukuyu wamevaa uniform, wakakichukua kiti madhabahuni, wakamkabidhi askofu. Jamani, tumekubali, jambo linaenda kugeuka. Mimi siwezi kuwa mnafiki mpaka hapo. Lakini kwa hiyo nafikiri unayajua maneno yangu ninayosema. Sasa kwa maana hiyo sasa nimejiuzuru rasmi usaidizi wa askofu na nakuwa mchungaji wa kawaida ndani ya kanisa la Kiluteri Afrika Mashariki. Tena mwenye bidii, tena mwenye kufanya, mwenye furaha, nikiendelea kumtumikia Mungu.
Pengine watu wangetaka kukuona ni lini tuweze kushiriki kitu ili watu waamini kwamba huyu bwana yuko KKAM. Ni vitu gani ambavyo unaweza kuvifanya ili watu waamini? Kwa sababu mpaka sasa ni interview tu. Kuna vitu vingine ambavyo kimsingi mtu pengine angemwona mtu kwenye madhabahu au kwa kumeshika mic kutoa injili, labda mtu angeweza kuamini. Pengine kwenye hili ikoje?
Bahati mbaya sana mimi sina usharika wangu. Kwa ratiba niliyokuwa nayo ilikuwa ratiba msaidizi wa askofu. Kwa sasa sina hiyo ratiba. Lakini askofu wetu Akinipangia nitafanya kazi atakaponipangia, lakini kwa sasa sina usharika na labda sijajiandaa kufanya karibuni.
Asante. Labda jingine ni inasadikika au inasemekana kwamba moja ya mgogoro huu ambao umeibuka sasa hivi ni swala la kusiginwa katiba, hasa juu ya wachungaji wa wanawake kufanya huduma, na wewe ulilisimamia hilo. Inasadikiwa kwamba askofu yeye hataki kitu kama hicho. Sijui hilo likoje au lina ukweli gani?
Sidhani kama kuna mgogoro. Siamini juu ya mgogoro kwamba upo mgogoro, lakini majadiliano kwetu sisi wa theolojia ni kitu cha kawaida. Unajua wanajadiliana hiyo, unaona mpaka unatokea ukiri wa mitume au ukiri wa Nikea au ukiri wa Atanasio. Ni matokeo ya majadiliano makubwa, crucial discussion, mpaka watu wanatunga kitu cha kwa pamoja. Sasa katiba ya KKAM inasema hivyo, lakini mpaka unaona wanawake wanahudumu, bila shaka kuna ridhaa ya askofu mkuu. Tofauti ya KKKT na KKAM. KKKT kila askofu ana mamlaka na dayosisi yake, sio KKAM. KKAM katiba ni moja na mwenye mamlaka yote ni askofu mkuu. Wote huku tunafanya kazi chini ya askofu mkuu, maaskofu na wasaidizi na nini chini ya askofu mkuu. KKKT katiba, kila dayosisi ina katiba yake, na ndio maana wanahangaika, wana struggle wawe na katiba moja, lakini kila mtu anaanza kuona katiba yangu inafaa, katiba yangu inafaa. Lakini KKAM katiba ni moja, toka Arusha, Moshi, Tanga, Dar es Salaam, Iringa, Singida, Tabora, Simiyu, yote katiba ni moja.